Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. NJ Naseeb Junior Tom Kaka ni kama ni jina ambalo lina roll sana katika familia WCB, ambapo tunaona hata Mama Dangote ni kama anajaribu kumwambia Diamond aweze kupambana vizuri, lakini pia anamfananisha sana na NJ Naseeb Junior. Sasa update ya leo ni kwamba Naseeb Junior aweza kumuita Diamond Platnumz Ulaya. Diamond Platnumz aitwa na NJ Ulaya kule Ubelgiji. Unajua kwamba NJ kuna tetesi. Nikisema tetesi jamani, inamaanisha kwamba haijawa verified, haijawa na ukweli wowote 100% kwamba inawezekana ikawa ni hivyo, lakini kwa inavyoonekana ni kama NJ tayari ashatua kule Ulaya na amepelekwa na mama yake, kwa sababu tunaona hata picha mpya ambazo umeweza kupiga hata na Shidano Okechi ni kama ni picha mpya kabisa na katika mazingira tofauti kabisa. Kwa hiyo tumeona ameweza kuweka picha hizo mpya, lakini pia ukiachana mbali na achana na Tanashadonna Okechi, ngoma mpya ya Diamond Platnumz tunaona Mama Dangote ameweza kummention NJ, au si ameweza kummention NJ kama Diamond Platnumz, na hii ni kama anajaribu kuwaweka karibu, anazidi kuwaweka karibu, na inawezekana kabisa kwa sababu analosema mama na mtoto inawezekana ikawa yana uwiano. Na baada ya ngoma hii kutoka, Diamond ni kama amewekwa karibu zaidi na NJ, na tunaona hataji jina lingine lolote zaidi ya Tom Kaka au NJ. Mfano, ngwani ukiingia katika ukurasa wa Mama Dangote, posti yake ambayo aliweza kuiweka jana, au sio, aliweza kuweka hivi kama ifuatavyo. Aliweza kuweka hivi Mama Dangote na kuweza kuzungumzia vitu fulani. Ilikuwa ni ngoma ya Diamond, ilikuwa ni jana ambapo tuliona Diamond akionyesha moja hapo ya scene ya video ikimuonyesha katika ngoma yake anaanzaje. Mama Dangote akasema Tom Kaka NJ, Tom Kaka NJ, ni kama anamuita Tom Kaka sasa NJ. Hashtag inaanzaje? Akamtagi Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho tu ndio ambacho kinaonekana kama Diamond ni kama anatamani sana kuonana na mwanae. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Diamond anampenda sana NJ, anampenda kuliko watu wengine wanavyofahamu. Na in fact ni kama Diamond Platnumz ni kama anajaribu kuwekwa karibu, kwa sababu ukiangalia vizuri Mama Dangote ameweza kuweka emoji ya baba pamoja na mtoto. Yani ameweka, yani anawalinganisha. Yani the way ambavyo anafanana Diamond na NJ ni kama anawalinganisha kwamba baba na mtoto, yani wanafanana sana, yani anajaribu kuwaweka karibu. Kwa hiyo inawezekana Diamond baada ya ngoma hii kutoka, inawezekana akamfuata mwanae, kwa sababu tunakumbuka wakati Diamond anatoa ngoma hii tunaona watu wanasema kwamba alifanana sana na NJ, yani sura yake pamoja na NJ vinafanana sana. Kwa hiyo tunaona ni kitu kama hicho. Lakini wengine wanasema kwamba Tom Kaka anavaa misalaba unalizika. Hiyo story ya muda kwamba anavaa misalaba siku hizi Simba. Tunaona comedy zimekuwa nyingi huko. Lakini pia mwingine akaja kusema hapa kwamba Diamond na NJ ni kama kaka na mdogo wake. Yani kaka ni Diamond, mdogo wake ni NJ. Mwingine akasema kwamba sadara wetu piga kazi wenyewe wataona fire, au sio? Haya, mwingine akaja hapa na kushusha ujumbe wake akasema photocopy ya NJ, mashaallah, kwamba photocopy ya Naseeb Junior kabisa, na ameweza kucomment katika ukurasa wa Mama Dangote. Mwingine akasema Tom Kaka NJ ukamwacha mama, kwamba yani Mama Dangote ukamwacha Tom Kaka NJ, yani ukamwacha, yani kama amemtelekeza hivi. Mwingine akasema photocopy ya NJ. Kwa hiyo wengi hapa wanasema kwamba hii ni photocopy bwana ya NJ bwana. Hii ni photocopy ya Nasibu Junior, au sio? Kwa hiyo ni kama ajaribu kupigilia msumari kwamba wanafanana mno. Kwa hiyo Diamond baada ya kutoa ngoma hiyo ni kama upendo wake kwa Naseeb Junior unaonekana kuongezeka, hata mashabiki nao pia wanatamani sana kuwaona tena wakiwa karibu kwa sababu ni kama wanafanana mno. Na mmoja akasema Tom Kaka kama Tom Kaka. Haya, mwingine akaandika birthday loading. Haya. Kwa hiyo mwingine akasema always number one. Haya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa namaanisha. Haya, kwa hiyo mwingine akasema such kind of love. Unajua beat linalopatikana katika Such Kind of Love nyimbo ya Otile Brown ni inafanana pia na nyimbo ya Diamond Platnumz na Anzaje. Yani ni kama anasema kwamba Diamond amekopi nyimbo ya nani beat la Otile Brown. Mwingine kama namuona NJ hivi, yani akimuona Diamond ni kama namuona Naseeb Junior vile. Haieleweki ni kwa sababu gani. Haya, mwingine akasema handsome, mama amezaa bonge la bwana. Mwingine anasema kwamba avue misalaba. Mwingine anasema kwamba huyu Diamond amefanana na Tiffah hadi basi. Huyu akacheka akasema NJ kabisa, sio Tiffah, unadanganya. Najaribu kupeleka kule SA afu inakataa. Mwingine sema huu atakuwa amevaa msalaba wa dhambi. Haya, mwingine anasema kwamba Africa 2021 and beyond representative Wasafi for life Diamond Platnumz. Haya, mwingine anasema kwamba mbona anavaa msalaba akabadilisha dini? Au sio? Je, kabadilisha dini? Haya bwana. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, Naseeb Junior, Chibu Dangote, Chibu D, Chibu D, ni kwamba ni kama ameitwa na NJ Ulaya kwenda kule kuweza kumpa support kidogo, kuweza kuonana naye. Ni muda mrefu sana tuweza kuona aweze kukodi private jet kwa ajili ya wanaye kule SA. Kwa hiyo hii haishindikani kabisa kwa Diamond kuweza kuelekea kule Ubelgiji kwenda kumuona wanaye, na hii inawezekana kwa sababu haijulikani, pengine labda ndio anakaa kule kwa muda mrefu NJ. Kwa hiyo sasa kama Diamond amemisi kumuona mwanaye, basi inawezekana kabisa akaweza kuelekea kule, kwa sababu pengine inawezekana katika mpango wa dogo kuelekea kule Ulaya, inawezekana alishirikishwa. Alishirikishwa kwa tunavyomjua Tanasha alimshirikisha, na katika kumshirikisha wakakubaliana kwamba inawezekana Diamond akawa amekubaliana na wazo la Tanasha Donna Oketch. Mwenye sema mama mwanga huyu leo kakumbukwa na mtoto NJ. Au sio? Kwa hiyo kuelekea kule safari iko pale pale, na inawezekana kabisa kwamba NJ atakuwa anakaa kule Belgium. Atakuwa anakaa kule Belgium, atakuwa anajifunza baadhi ya vitu, au sio? Kwa hiyo ndo mambo yaliweza kutokea. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.